Tumeona mkono wa Mungu. Chama cha Wanataaluma na Wajasiriamali ATAPE Tanzania ni chama ambacho kinaunganisha nguvu wanataaluma kwa wajasiriamali. Tumekuja hapa leo Kihonda kwa ajili ya majukumu kadhaa. Moja ya hayo ni kuweza kupata viongozi wapya wa kanda ya Morogoro manispaa na vijijini. Ikumbuke kwamba kwa sasa uongozi wa ATAPE ni wa miaka miwili, waliokuwepo muda wao umeisha, na tunamshukuru Mungu viongozi wamepatikana na tayari wamesoma. Hao ndio wataendeleza kazi ya Mungu kwa 2025, 2026. Lakini wanataaluma na wajasiriamali wana kusudi la kikatiba kwamba kila fani, kila ujuzi, kila talanta, kila nguvu, kila ushawishi vitumike kwa ajili ya kutangaza ufalme na kutambua kwamba sisi tuko ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato, kanisa ambalo lina utume wa enendeni. Sisi tunasema kwetu kila kitu ni dharura. Muda ni neema, maisha na uhai ni neema, fani ni neema, biashara ni neema. Tunaambiana sisi kwa sisi na kutiana moyo kwamba tuna uhakika na leo, lakini hatuna uhakika na kesho. Kwa kuwa ni neema mimi kuwa hai leo, kwa kuwa ni neema mimi kuwa mwanataaluma na mjasiriamali, na sitasahau kwamba imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waje sipoweza mtu kufanya kazi, kama nilivyosema katika Yohana 9:4. Natumia fursa hii kuongea na wanataaluma na wajasiriamali katika jimbo la East nikisema uwe na moyo mkuu, na kwamba fani yangu na biashara yangu Mungu kwanza. Ninawatangazia ATAPE East tunayoweza kuyafanya yote ni neema, na ndio maana tukiwa Kihonda tumesema Muumbaji mfalme, vitu vyote ni vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Zaidi ya hayo, tunaomba neema na uwepo wa Mungu udumu nasi. Tunaombea viongozi wapya ambao wamepokea majukumu, wasivunjike moyo, wasimame katika zamu yao. Tuunganishe nguvu, tufanye kazi bila kuchoka kadri tunapopata neema ya maisha, lakini kadri tuonavyo kwamba ule mwisho umekaribia. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen.
Kwa majina naitwa Grace Nicholas Makalwe, ni mratibu wa ATAPE lakini pia ni mwana ATAPE. Kwa kweli ukisema tu vitu ambavyo mimi nimeweza kufaidika navyo kuhusiana na chama cha ATAPE ni vingi sana. Kwanza ni uinjilisti. Mimi binafsi ninapenda uinjilisti. Hakuna raha kuona kazi ya Mungu inavyokwenda mbele. Hakuna kitu kizuri na kinachofurahisha sana jinsi unavyoona watu wengi wakiongolewa na kubatizwa na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi nimenufaika nacho katika hii chama cha ATAPE. Lakini cha pili, nimenufaika na connection. Ndani ya ATAPE tuna wanataaluma na wajasiriamali mbalimbali. Na kwa kweli unapokuwa ndani ya chama hiki unapata fursa ya kukutana na watu ambao wana uzoefu wa vitu tofauti tofauti kwa kadri Bwana ambavyo amewabariki. Lakini kutokana na kwamba dunia sasa hivi inabadilika na ni lazima tunahitaji watu kuwa na connection, kuwa connected na watu ambao tunaweza tukaungana nao pamoja na kuweza kusukuma kazi ya Injili. Kwa mimi binafsi nimeweza kunufaika na kufahamiana na watu wengi sana ambao kwa kweli kwa namna moja ama nyingine wamenitoa pale nilipokuwa na kunifikisha katika daraja jingine. Na leo tumekuwa hapa katika kanisa la Kihonda, tulikuwa na ATAPE Day, lakini pia tulikuwa na uchaguzi. Ninachoweza kusema ni kwamba kwa neema ya Yesu tumeweza kupata wanaATAPE wengi, lakini ni washauri washiriki wengine wote na wanataaluma na wajasiriamali ambao bado wapo kanisani na hawajajiunga na chama hiki waweze kujiunga. Kwa nini? Hakuna hasara kufanya kazi ya Bwana. Bwana ametupatia taaluma, ametupatia talanta, ametupatia hata huu ujasiriamali ambao tunaufanya na wengine tunafanya biashara. Kwa hiyo hivyo vyote ambavyo Bwana ametupatia, hata mivuto yetu tuilete kwa ajili ya kazi ya utume. Bwana wabariki sana na washauri washiriki wengine pamoja na wanataaluma na wajasiriamali wajiunge na chama hiki, hawatojuta kujiunga na chama hiki. Ni hayo tu, na ni watakie kila la heri wanataaluma na wajasiriamali ambao tumewapata katika kanisa hili la Kihonda, na tunazidi kwa kweli kuwaombea, Bwana azidi kuwatia nguvu, waje pamoja ili tuweze kusukuma kazi ya Injili iweze kwenda mbele. Asante.